Tarehe 17 ya mwezi wa 11. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Leo Mfalme Sulemani anafundisha juu ya mwanadamu aliyeko duniani. Anamzungumzia mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kwamba katika nyakati zote anazoishi hapa duniani ni ubatili, ambao ubatili wake unakuja kwa ajili ya kitu kimoja. Akili yake kubwa anayoitumia akiwa duniani ni juu ya kuchunguza vitu vinavyoonekana. Anayaangalia yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyafanya. Muda mwingi sana ni kuchunguza habari za moto, habari za upepo, habari ya mzunguko wa nyota, habari za kutabiri lini kutakuwa kuna mafuriko ya maji, lini kutakuwa kuna mvua, habari za mianga ya mbinguni. Sasa vyote hivi ambavyo vinampelekea mwanadamu kuweza kuzama katika akili yake, mwishoni ni ubatili. Anasema akili inayotumika katika suala zima la kuchunguza vitu hivi ambavyo hatukuvifanya, yuko yeye aliyevifanya, na baadaye kwanza kuja kukumbatia viumbe vinavyoonekana, tukitafuta upendo, tukitafuta uzima kwao, tukasahau kama viumbe hivi vinavyoonekana ni vizuri hivi, vimepambwa hivyo, je, aliyeviumba ni mzuri namna gani? Ana uwezo wa namna gani? Tukajikuta akili yetu yote imezama katika kukumbatia vitu, na ndio dhambi ambayo inamtesa sana mwanadamu katika nyakati hizi. Mwanadamu amekumbatia vitu anavyoviona kwamba ni vizuri, tukasahau kabisa kwamba yeye aliyeviumba ni mzuri zaidi. Hasa Sulemani anasema kwamba akili hiyo ambayo inakupelekea kukumbatia hivyo vitu, kusoma na kuhangaika kufanya uchunguzi huo, hiyo akili tungetumia katika swala zima la kuweza kumtafuta Mwenyezi Mungu, hakika mwanadamu duniani hapa angeishi katika furaha kubwa sana na utakatifu wa hali ya juu sana, na maisha yake na akili yake ambayo amepewa isingekuwa na ubatili. Akili yake angeweza kumtambua Mwenyezi Mungu, amesema angeweza kumtambua yeye na kujua uwezo wake aliokuwa nao kwa kuvitazama viumbe hivyo, furaha yake ingekuwa ni kubwa sana. Hatuna furaha kwa sababu tumekumbatia vitu. Hatuna furaha kwa sababu tunachunguza baadhi ya mambo ambayo hatuna uwezo nayo. Hatuna furaha kwa sababu akili zetu zimehangaika katika mambo mengine. Hebu anza kuigeuza akili yako hiyo sasa, uwezo wako huo. Mtakatifu Agustino alilia sana alipomjua Mwenyezi Mungu, akasema, E Mwenyezi Mungu, kwa nini nimechelewa kukupenda? Nilitumia muda mwingi kuweza kuwapenda binadamu. Aliwapenda sana wanawake wazuri. Alidhani kwamba akiwa na wanawake wazuri atapata upendo, atapata furaha ya kweli, lakini amesema kwamba hakupata furaha ya kweli. Alichelewa kumpenda Mwenyezi Mungu aliye upendo na uzima. Rudi mpende Mwenyezi Mungu aliye ukweli na uzima. Toa maisha yako, jifunze umjue yeye, na maisha yako hayatakuwa ubatili. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.